Nikaamua yani siku moja kupanda gari kuja hapa Geita.
Mm.
Nikakumbuka matajiri wangu.
Sawa.
Kafika kwa tajiri mmoja nikamuelezea, akanipa 300,000 bure.
Sawa.
Kaja nikaenda kwa tajiri mwingine, akanipa 300,000 naye bure.
Mm.
Nikapata tena kasapota kanini kakazi.
Mm.
Nikaingia katika kwenye kazi nyingine, hatua nyingi,
Ndio. Nyingine.
kaanza kwenda pale Dar es Salaam.
Mm.
Yani ndo nilikuwa natuma mzigo
Sawa.
wa manania ya maplastiki ama mifuko ya plastiki, rambo nini vyeupe.
Mm. Eh.
Nikaanza kuwa ninasambaza mizigo hiyo
Mhm.
kwenye maduka ya watu. Hiyo nimeifanya kazi kwa muda mrefu sana. Kawa nafanya hivyo napata hela, fanya hivyo napata hela, fanya hivyo napata hela.
Mm.
Lakini kuamuka kufika katika viwango vile ilikuwa ni shida.
Mm. Sawa.
Sasa yule alinipa dawa mganga, zikaniwasha nikafilisika.
Sawa. Sawa.
Sasa huyu nimemleta akae, yani moja kwa moja.
Mm.
Haya, tumevurugana na kajitu kidogo, hataki kuni, ameondoka naye akaharibu.
Ameondoka ameharibu. Mm.
Roho yangu ikaanza kuogopa waganga.
Sawa.
Kasema waganga, ndani ya moyo wangu nitafanya hivi.
Mm. Sawa.
Siku moja nikaenda huko Uganda, nimeshateseka sana.
Mm.
Nafanya hiyo biashara ya hela ndogo ndogo, 500,000, 800,000, yani nilishashuka sana.
Eh. Eh, eh.
Ila watu hawajui kama nilishafanyaje.
Mm.
Labda wanajua kama nashusha mizigo labda.
Watu wanajua huko vile vile. Mm.
Basi kaja nikakutana na mganga mmoja wa Kiganda alikuwa ni kama kijana wa Kiislamu, vaa kibaragasia na kanzu.
Sawa. Mm.
Kamwanguka, nikampata huyu.
Sawa.
Kaenda pale akaenda akanipa data sasa.
Ukamwangukamo. Eh. Eh. Mm.
Nikasema huyu ataniponesha.
Sawa.
Nikampa hela alizokuwa anahitaji.
Ndio.
Nikaanza safari ya kazi.
Mm.
Kafanya fanya papo kazi, mtaji ukapanda, mtaji ukapanda, mtaji ukapanda. Yaani katika mawazo ya kimaisha,
Mm.
mtu asije akakudanganya yoyote aliye hapa.
Mm.
Unaona watu wamekataa kuja kwenye wokovu, awe tajiri, kuna kitu alichokibeba.
Yeah. Sawa.
Au kama kuna tajiri, kuna kitu alichokibeba, anaweza akaamua kwenda kanisani, lakini akiwa anafanyaje?
Mm.
Ndio maana watu wanakataa zile makanisa yenye nguvu ya neno la Mungu, wanakimbilia dini.
Mm. Kwa sababu kuna dini mambo yao hata wakiwa na uchawi hayaharibiki.
Yaani hayayumbi.
Mm.
Yaani yeye mambo yake yanapeta, kwa uchawi anaendelea, anaroga kawaida.
Yeah. Yeah.
Basi sasa nilipo nikaendelea na hizo shughuli, nikaendelea na hizo shughuli.
Mm.
Sasa kipindi kikafika, hela zikaanza kupanda.
Mm. Sawa.
Nikaendelea tena kazi ya nini? Ya Uganda, nilikuwa naipenda sana.
Mm.
Hapo ndo zililipuka sasa.
Nyingi. Yeah.
Hapo nilikuwa ni kwenye chumba
Mm.
ambacho nilikuwa namwaga mizigo naleta nashusha usiku.
Mm.
Kwa sababu hapo yani wameshaanza kukamata.
Mm.
Yani walikuwa wanakuja wa TRA, wanaweza wakakugundua, wanakuja kabisa kufika mpaka kwenye store zako.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Wanabeba mzigo wote haufanyiji.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepata nani zile box kwa kuzibadilisha, ninapata chapa, yani inaitwa level nani chapa ile ya nani ya kutoka huko nani Kenya.
Yeah. Is. Oh, ah, sawa.
Yani kwa mfano sio unauza hizi ni viroba, lakini box
Mm.
Unaweka wafanyakazi. Kwa hiyo nilikuwa na wafanyakazi ninawafungia ndani. Kwa hiyo saa 12 ndio nilikuwa nawatoa
Sawa. Mm.
kwa ajili ya kugeuza zile boksi.
Ako boksi ndani na bidhaa nyingine, picha ya nje.
Yaani inageuzwa hivi nje.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naleta lebo ya nembo ya wapi?
Mm.
Ya Kenya ndio wanabandika pale.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikaanza kumiliki wafanyakazi wengi.
Okay.
Yaani chakula kinawakuta humo humo.
Okay.
Hakuna watu kutoka wapi?
Humo.
Ndani.
Mm.
Kafika hatua hiyo, kapata neema ya kwanza kununua na mimi viwanja.
Sawa.
Yaani kama akili zinaingia.
Mm.
Kama uko katika kwenye utawala wa shetani, hata ukinunua viwanja ni vyote ni kazi bure, vyote vitaisha.
Atavibeba.
Hata kama una mameli. Yaani usitegemee kwamba utabaki na kitu chochote.
Utabaki mwenyewe. Yaani wewe kama unatutazama upo huko, unamtumikia shetani, unamiliki chochote cha kwake, labda uje ufe kwenye mikono yake huko huko, lakini kama baadaye utakuja mambo yake yatakuchosha uache, utarudi kuwa kama yule ambaye haukuwa na kitu kabisa, na utateseka.
Atarudi. Moja kwa moja.
Yaani kuna miaka mingi ya kuteseka hapo.
Yaani unateseka. Sasa yani wameshajiungamanisha na kuzimu
Sawa.
katika falme ya shetani.
Mm.
Yaani hata ununue, hata uwe na vitega uchumi,
Mm.
haseti, vyote ni uongo.
Mm. Ndio.
Hata umiliki fedha keshi kama tulivyokuwa tunapenda kumiliki fedha keshi.
Mm.
Kwa sababu mimi siku moja nilifika pale Mtukula kuchenji fedha, nilikuta kipindi hicho majambazi waliingia pale kwa Atibiasa,
Mm. Ndio. Sawa.
wakavunja zile nani safe fedha wakazichukua pale Mtukula, nilikuta inayumba.
Yeah. Mm. Imeishiwa.
Ina maana nilichenji hela nusu ndo nilienda Kampala kuchukua mzigo.
Mm, sawa.
Mimi nilikuwa na change hela mpaka napakia kagunia kabisa, nafunga za Kiuganda tena za 50,000 20,000 za Uganda.
Wow. Sawa. Sawa. Mm.
Basi nikawa nimeendelea na hiyo kazi.
Mm. Sawa.
Lakini sasa ni hela zikazidi kufanyaje?
Mm.
Kuja tena.
Sawa.
Lakini sasa zilipokuja zile hela nikawa na miliki hao watu.
Mm.
Siku moja
Mm.
nikaamua kwenda tena Uganda kupakia mzigo.
Mm.
Nimeshasuka data zangu za barabarani vizuri.
Yeah.
Sasa nikabidi kwamba hapa kwa kuwa nimeanza kununua viwanja na nini, nataka hapa yani nianze kujenga majengo makubwa, nianze kuweka misingi yangu vizuri.
Mm. Mm. Sawa.
Basi kaenda yani nilipoenda Uganda nilipata msukosuko mkubwa sana.
Ndio.
Nilipata msukosuko mkubwa.
Sawa.
Yaani nilisomba mzigo kwa ujinga na fedha zangu zote
Mm.
ili kusudi nipate faida iliyo nyingi, niache ujinga wa kuwa natenga nusu.
Sawa.
Maana hiyo tiripu sikuvusha mzigo wote.
Ulikamatwa pia.
Wote ukakamatwa tena.
Mm.
Nikasikia mimi kuchoka mpaka rais, yani nikamchoka kiongozi.
Mm.
Nikasema kama ni hali hii, nikafikia hatua ya kujifikiria tena vibaya.
Mm. Mm. Kwani kwa mfano kwa kipindi hiko wale kukamatwa mzigo ni kwa sababu nyewe mlikuwa mnakwepa kodi au nini?
Sasa kama Tanzania walikuwa waruhusu kuingiza vile viroba au yale marosheni ya Carolite, vyote vilikuwa ni magendo.
Kutoka huko. Mm. So
Hata kama wangekupigia bei ya box, kwa sababu kama box Tanzania shilingi 30,000 wanakupigia hiyo ulipie 30.
ambao huwezi kufanya hiyo biashara.
Sasa utafanya nini hapo?
Mm.
Ili wakukomoe ushindwe kufanyaje?
Kufanya biashara.
Kwa hiyo wao wanataka Mfanye biashara za humu humu.
Mm.
Ina maana mnapofuata bidhaa kule mna wao sijui walikuwa naona kwamba mnakuza uchumi wa kule labda.
Mm.
Kwa hiyo kodi huwezi kuilipa.
Ah, sawa.
Labda kodi ungeilipa kwenye nguo kama umeleta nguo, lakini nguo mimi zilikuwa sio biashara zangu.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Na nilijaribu kuingia katika kwenye viwanda vya sukari vya Uganda na vyenyewe nikaona hakuna faida yoyote.
Mm.
Vile vitu vilikuwa na faida sana.
Mm.
Basi ikawa naendelea hivyo.
Mhm.
Sasa wakachukua mzigo wangu wote, nikasikia kuchoka.
Mm.
Kwa hiyo yani nikafika hicho kipindi, kapakia mzigo kutoka Kampala, nikaja mpaka TRA, mzigo kakamatwa wote tena.
Sawa.
Ulipokamatwa wote na hela zote nilikuwa nimeziweka humo, zingine za madeni ya watu, basi zote zikawa nimeshikwa ule mzigo. Sasa niliporudi mjini, kajiuliza nifanye nini. Alikuwepo mtoto wangu anaenda kuanza form 1, takiwa kununua vifaa vya shule, mzigo wote huko kule.
Vya shule.
Kaenda kwa tajiri mmoja rafiki yangu, nikamwambia kwamba ndio alikuwa na umaarufu wa labda zaidi. Nikaenda ili kusudi anipe hela kidogo, angalau naweza nikacheza na mzigo wangu katoka wapi pale labda TRA, kama nikulipia labda wakubali nilipie, lakini angalau wanipunguzie.
Sawa.
Basi nilipoenda yule tajiri nikamwelezea, akasema sasa mimi nipe huu mpango, nitakuja nikutolee mzigo wako. Basi yule nikamwamini, nikarudi, hali ikazidi kuwa mbaya, fedha zikaisha. Alafu mimi kasoro yangu, fedha zikiisha ndo narudi nyumbani
Ah, sawa.
kijijini.
Sawa.
Yani hapo, lakini kirudi kijijini wao wanajua nina nini na hela na nina uwezo kufanya, wao wanajua kwa mawazo yao nina uwezo kufanya kitu kikubwa, hata mama.
Ndio.
Lakini kumbe hawajui kwamba mimi nimefanyaje.
Umeshashuka.
Basi nikawa nimerudi kule kijijini, nikakaa muda, kashindikana, kabidi sasa kipindi cha mtoto anataka kwenda shuleni, basi kabidi nikalazimika kuuza kiwanja.
Sawa.
Kakiuza, basi nikatenga hela, akaenda shuleni. Hela hiyo ambayo imeshabaki, kwa sababu ukiwa unafanya una biashara kubwa alafu kaja kurudi kwenye kamtaji kadogo kanaanza kushindikana, yani chanji vinafanyaje, vinaanza kushindikana kwanza, yani kama vile yani kuna kitu kimekufunga yani. Basi kamwa mimi mwenyewe hiyo hela ikawa inaishiria tu mpaka hiyo hela niliyokuwa nimeuza kile kiwanja kaisha, nikaondoka. Nilipoondoka nikatua tena kwenye kisiwa kimoja cha Kazimbwe. Nikafika pale nikiwa natafuta kazi za utegaji
Samaki.
kwa matajiri. Nilitega pale karibu miezi 4, alafu yani atulipwe hata mshahara wote, hela haipo kwa sababu mnabidi kulipwa zile hela ambazo mnafanyaje, jinsi mnavyoingiza.
Hamna hela. Sawa.
Yani mnakuwa mnahesabu pasenti.
Sawa.
Sasa kama mjaingiza alafu mnadaiwa na tajiri mafuta, mafuta yale ambayo mnatumia kwenda na vifaa mbalimbali, Vinazidi kuharibika.
Eh.
Nikakaa pale nikateseka mateso kabisa ya umaskini kabisa. Basi karudi huko kwenye uvuvi wa kuvuta zile nani makokoro yale, nikateseka kweli, lakini watu wa vijijini wanajua labda mimi ni
Una hela?
Hasa hapo nimeshatoka kwenye barabara moja kwa moja. Sasa nikaamua kurudi kijijini.
Ndio.
Karudi kijijini, nikakaa mule kijijini. Baadaye nikatafuta mbinu sasa. Tafuta mbinu, nikaenda kwa mtu mmoja tajiri wa kijijini mule, akawa amenipa hela yake. Nilikuwaga nimebaki na pikipiki moja pale, nikaichukua ile pikipiki kaipeleka kwa yule tajiri, akanipa hela 300,000. Ile 300,000 nilipoishika, yani kama vile nimefungwa.
Ndio.
Nikahesabu kazi za kufanya, pa kuanzia pakawa pamekosa. Nikaamua kufanyaje? Kuila tu hiyo hela ikaisha.
Ukala tu kawaida.
Kala tu kawaida. Yani nimeshachoka na maisha.
Sawa.
Yani hapo ni, yani ina maana kama asingekuwa Mungu, yani kitu kilichoandaliwa na Mungu hacha. Mtu aliye wa Mungu hacha, achana naye. Yani usicheze na mtu wa Mungu. Yani ningejaribu kitu chochote, kwa sababu kila rekodi ndani ya moyo wangu ilikuwa imejaa mateso, yamejaa. Nafanya kazi kwa bidii, wapi? Ninakuwa mtu wa kufilisika. Basi huku ukiwa namfikiria mganga wangu, yule mwanamke yule ambao ni yule mganga yule nilishampoteza. Basi nikaamua mimi mwenyewe kukaa kule kule kijijini, nikarudi katika kwenye maisha ya kawaida. Baadaye nikatoka kule kijijini, ndo nikaanza safari tena. Poanza safari nikaja nikapata mtu mmoja akaniambia kwamba kuna mganga. Huo mganga unaweza kumpata kule nani Usukumani. Nikasema ndio. Akanielekeza sehemu alipo yule mganga. Basi aliponielekeza yule mganga, nikaenda nikafika, tulikuwa wawili. Asi mimi nilipofika pale kwa yule mganga nikawapaona. Basi ilikuja hivi kama muda wa saa 1:30, yule mganga akachukua mkuki akanipa, akasema, wewe una mateso mengi na kufanikiwa kwako ni kugumu. Sasa ninataka mimi ufanikiwe.
Okay.
Chukua huu mkuki uende kwenye barabara iliyo kuu kubwa, usimame barabarani unichimbie mzizi, uchimbe chimbe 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 mpaka upate mzizi.
Kubwa yani.
Kisha pata mzizi, basi ufanyeje? Ukate kipande uniletee.
Sawa.
Gari ikitokezea usiogope, au kitu chochote kitakachotokezea usiogope. Unabidi uniletee huo mzizi, kuutoa kwenye barabara.
Usiogope kwa maana usitoke barabarani au
Yani usitoke, yani kukimbia kwamba gari limekuja.
Ila unatakiwa ufanye
Wewe endelea na shughuli yako.
hata kama linapita hapo hapo. Sawa.
Basi lakini huku nyuma tunapokaa watu na watu wenye hela hela katika utafutaji, mkianza kuzungumza ni haya hayo tu.
Ah.
Kwa hiyo lishayajua tekniki. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia kwamba ukienda kwa mganga anaweza akakupa mtihani mkubwa, wengine ukakushinda, lakini ukiuweza unafanikiwa kwa sababu umefanyaje? Umeushinda.
Ndio.
Nikaenda sasa, nina mkuki wangu, ninatembea sasa,
Mm.
nikatembea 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 nikatembea, nishakuwa na usongo, mambo yangu hayakai, hayaendi vizuri. Basi sasa nilipoenda nikavuka, nikafika hiyo barabara kabisa, nikaiona barabara kubwa, ninaikaribia tu, gari linatoka huko likapita.
Sawa. Eh.
Sasa ilipopita ile gari, ili mimi niingie mule kwenye barabara, barabara ikasogea, ninakanyaga, barabara inazidi kusogea mbele, sikanyagi mule kwenye barabara, nasogea yani barabara yani sifikie huku, yani tekniki zote na shule yote ninayo ya kwamba hutakiwi kushindwa.
Ndio. Ikasogeaje? Inakukwepa. Eh. Eh, eh. Sawa. Sawa.
Ninasogea, ninakazana, barabara iko hapa karibu, yani kuifikia, yani nianze kuchimba ule mzizi, hapana.
Okay.
So yani katembea mpaka yani jasho kawa kali. Sasa nilipokuja kusema kwamba ngoja nifanyeje, vimenishinda hivi vitu vyao hivi vitu vya waganga hivi, nikaanza kusema kabisa vimenishinda, ngoja nirudi, kama ni umaskini utafanyaje, utanipata niendelee na tabu zangu. Huenda yani huenda huwezi kujua hata kwa wazee wetu huku walifanya vinini, yani huwezi kujua kama, alafu mawazo yani anituma sana kwa wachawi kabisa, nasema yani kama ni, yani hao wachawi wanaoniroga hawa, yani mpaka wakanifikisha hatua hii, yani ninaamua yani mpaka kwamba nirudi kabisa, niende nikae, kama ni kuharibika niharibike, nirudi kwenye mapombe kawaida, kama natafia huko basi.
Eh.
Basi moyo wangu ukawa unapanga vitu vya namna hivi.
Sawa.
Wakati napanga barabara naiona, yani hapo niliposimama barabara iko hapo hapo mbele yangu.
Eh.
Nikaanza safari na yenyewe kaanza.
Yenyewe eh.
Hiyo barabara ikawa barabara.
Sawa.
Yani nikisimama nikachoka, nikaanza kunani, nikaenda nikakaa. Kaenda nikakaa pale. Barabara ikawa barabara. Mbona si kamati barabara?
Ndio.
Kawa barabara. Nikaenda nikakaa. Nilipokaa nikachoka, nimechoka na usiku umeshaingia.
Ndio.
Basi nikataka ili ni nani nigeuze. Reka nikaona hapana, barabara si iko hapa, ngoja nijaribu mara ya mwisho ili nirudi.
Sawa.
Kaenda nikakanyaga hivi. Nilipotua tu kwenye ile barabara ikageuka ikawa tinga tinga.
Barabara ikawa?
Tinga tinga la maji. Maji hayo nikasikia kwenye maji nguka, silikuwa ni barabara kabisa hii.
Yaani tingatinga unamaanisha ni kama ikawa kama bwawa au nini?
Kama bwawa la maji lakini lililo na kama mtongono, lishaona.
Nini?
Mtongono.
Ah.
Hujui mtongono?
Ah.
Yaani kuna mito ambayo inatumia yani unakuta kuna mavichaka ya majani maviti, lakini ni maji mengi.
Ah, okay, sawa, maji mengi.
Yani ukikanyaga humo na lakini ukikanyaga humo nazama.
Kuna vitu vingi yani mawe, tope, sijui miti, magogo.
Wanapendaga kukaa wale nyoka wakubwa wale wakorofi wale ambao ukiingia tu anaweza akajikunja hivi akakupasua pasua nani.
Eh. Bana.
Sasa Ikageuka ile barabara kuwa kitu kama hicho, na nimeshakanyaga humu.
Mhm.
Ilipogeuka kuja kuangalia mbele, barabara imeruka, imeenda kwa mbele.
Kwa hiyo bado hujaikanyaga barabara kifupi. Umesogea mbele yani.
Yani ikasogea mbele, lakini haya ni nini?
Mbele.
Ni hiyo hali sasa.
Mhm.
Ikaanza maji ninasogea, barabara iko hapo karibu, ili nivuke kwenye ni hayo maji nikanyage hiyo barabara.
Ndio.
Nikila nikisogea maji yanasogea, mara haya hapa yanakuja mpaka kwenye magoti.
Mhm. Eh.
Nikasema huu mtihani na uweza huu. Hii barabara naikamata. Nikazidi kukazana.
Sawa.
Maana huku nyuma unaambiwa kwamba ukipewa mtihani na mganga kwamba ukiushinda tayari unapata umefanikiwa, kile utakacho kilenga kitakuwa kinanyoka kweli kweli.
Okay. Umefanikiwa. Sawa.
Basi nikaanza na hiyo hali, nikakanyaga kweli, kakanyaga kweli, kakanyaga kweli, barabara iko hapo, maji yanapanda, maji yanapanda, mara humu kwenye tumbo nikakanyaga kweli, nikakanyaga, yani nasogea na maji, nasema hapana, yani hili kuna hili ambalo lilisababisha mali zangu ziharibike, nizidi, yani nafilisika mara kwa mara. Sirudi kwenye umaskini, yani barabara nikiitua na mzizi na uleta.
Sawa.
Nikaweka roho ya ujasiri. Sogea maji yanakuja, sogea maji yanakuja, sogea maji yanakuja, mara haya hapo kwenye kifua.
Yeah.
Mawazo yakaanza kuchange. Au naweza nikafia humu.
Ukaanza kuwaza.
Hayatanimeza kweli haya maji. Je, yakija humu nianze kuogelea eti? Je, na hivi vimiti niwe naogelea na kamata nini? Vimiti hivi. Yaani hapo nitavuka. Basi. Kaanza yalipokuja kufika humu kwenye shingo, nikaanza kuogelea.
Ndio.
Kuogelea. Ninashika vile vimiti. Barabara iko hapo. Mwishowe hapa hapo nikaamua kuchoka, muda umeshaenda.
Na hapo japo hukuangalia muda, inaweza kuwa ni kama mida ya saa ngapi
Yaani hapo tunaenda kwenye saa 5 karibu na madakika.
usiku?
Kwa sababu huku mimi ninarudi nilifika karibu saa 7,
Na safari ya kwenda kuchimba huo mti ilianza saa ngapi?
saa 1:30
Asubuhi au jioni?
jioni.
Ah, jioni, sawa. Sawa.
Ndio alinipa mkuki.
Sawa.
Na hiyo barabara mimi nafika ninaiona kabisa, naikaribia, gari linapita.
Okay.
Ikanipa uhakika hii ndio barabara kuu kabisa, unaiona kabisa refu.
Eh.
Kwa sababu kama hii barabara za mitaa unaziona, ile barabara ile kuu inafanyaje? Naiona. Basi nikageuza hapo, nikaamua kufanyaje, kugeuza kurudi. Pogeuza kurudi, maji yakakauka.
Mhm.
Basi nikaanza kutembea tu, nikafika kwenye njia yangu hiyo iliyonileta, nikaanza safari ya kurudi.
Umeachana na barabara.
Nikaachana navyo. Nilipoachana navyo, karudi kwa yule mganga. Nafika pale kwa yule mganga, akaniambia sharti imekushinda,
Eh.
acha kwanza umenivurugia vitu vyangu sana.
Eh.
Kwa hiyo niweka hapo mkuki, uondoke, sina cha kukusaidia chochote.
Okay.
Kwa hiyo tarara kule huko wagonjwa wanakolala, ili ukiamka asubuhi tusiagane, uondoke.
Okay.
Lakini kitu cha kukusaidia naweza nikakuelekeza mganga ambao mwingine anaoweza kukusaidia wewe.
Sawa.
Huo mganga anaweza nikakuelekeza, unaweza kumpata.
Sawa.
Akanirudisha sehemu ya Kimwani,
Mhm.
akanielekeza mganga huyu mmoja.